Karibu Tabora, karibu Toronto.
Toronto, Toronto, Toronto TV, Toronto, Toronto, Toronto TV. Oh, Toronto TV, ndani Tabora.
Sijawahi kukata tamaa kwenye kazi yangu na naipenda sana na natamani yani niifanye mpaka uzeeni mwangu, pia nipate na mwanangu wa kunilisi katika hii kazi.
Kama unatafuta habari za ukweli,
Ila changamoto ni nyingi sana. Haya, kuna changamoto zingine unaweza ukaenda sehemu kufanya kazi, bosi mwenyewe akakutongoza, kwa hiyo unatakiwa ukuepane naye hivyo kijasiri yani na kuepana naye hivyo. Changamoto ni nyingi tu kwa vijana wenzetu unaofanya nao kazi wanaume, kwa sababu kuna saiti zingine za kusafiri, kama vile kuna kipindi nilikuwa nimeenda Kaliua kwenye nyumba ya mkuu wa wilaya, kule kulikuwepo mafundi wa kiume walikuwa kama 10, mimi nilikuwa mwanamke peke yangu.
Toronto, Tabora, Toronto.
Ukimwona akiwa katika vazi hili huwezi amini kuwa ni fundi mzuri wa kupaka rangi mwenye uwezo wa kupanda na kuruka vihunzi katika kuta na paa za nyumba mbalimbali. Naye si mwingine bali ni Devota Longino Katambi maarufu kama Fundi Devota hapa mjini Tabora.
Kilichonisukuma yani ni hiyo ni kazi ambayo ilikuwa rohoni, nilikuwa natamani sana kuijua. Na ndio maana nilivyofika VETA ilikuwa cha kwanza kujua hiyo fani. Ilikuwa 2004 ndo nilianza, nilienda VETA, ila VETA sikukaa sana. Nilienda VETA nilikuwa Mwanza, nilikaa kama miezi 6 tu, nikawa nimerudi. Nilivyorudi huku ndo nikaanza kutafuta mafundi wenzangu. Baada ya kutafuta mafundi wenzangu nikawa nimewapata dada Helena, ndo aliyenifundisha kiuhalisia wa kazi. Nilimkuta chuo cha Sauti wakati kutafuta mafundi wenzangu ili na mimi niangalie, yani nijifunze kivitendo. Ndio nikakutana na fundi Helena, akanipokea dada yangu akaanza kunifundisha. Kabla sijaingia kwenye fani hii nilianza fundi cherehani. Nilikuwa nafundishwa na dada yangu fundi cherehani. Pia na yenyewe nilikuwa nimeshajua kabisa kukata, kupima mtu na kukata pia na kushona nguo. Nilikuwa nishajua, lakini ilikuwa haiko kichwani. Na ndio maana sikuzingatia kukalia kwenye cherehani.
Devota ni mama wa watoto watatu, Deriki, Eriki na binti yake kipenzi Elvia.
Natokaga nyumbani saa 1:30 kuja kufika eneo la tukio nakuwa tunaendea kwenye saa 2. Nikifika nabadilisha nguo. Kama kazi ni ya kwangu mimi mwenyewe naanza kuwapanga mafundi. Kama kazi ni ya mwingine basi namsubiri aje anipangie eneo langu la kazi. Lakini kama ni kazi yangu mimi mwenyewe nawapanga mafundi, kuwapangia kazi gani watafanya na mimi kazi gani siku yenyewe nitafanya. Kiufupi mimi nakaa na wanangu. Kwa hiyo wanangu mimi toka nimeanza hizi kazi za ufundi wamekulia kwa kweli viporwa. Nikiongea viporwa kila mtu anakielewa kiporwa. Kwa hiyo wamekulia viporwa. Sisi kupika kwetu ni usiku na chai inalala kwenye chupa, tukiamka asubuhi kama wanaenda shule, kabla bado wanasoma wanaenda shule, mimi naenda kwenye shughuli zangu, tutakutana jioni. Na jioni nikifika naanza shughuli zangu za nyumbani, kama ni kusafisha nyumba yangu nasafisha nyumba yangu, kama ni kupika naanza kupika.
Eriki anafurahia kazi hii anayoifanya mama yake, na kwa kinywa chake anakiri kuwa yupo tayari kuambatana na mama yake ili aweze kujifunza zaidi, kwani katika maisha ya sasa kazi zipo tena nyingi, ila ajira ni chache.
Kwa jina naitwa Eriki Longino Katambi. Kwa jamii nyingi imechukulia kwamba mwanamke kufanya kama kazi za ufundi, imechukulia kwamba ni watu ambao hawana uwezo wa kufanya kitu chochote na wanaona kama vile haifai kwao. Lakini ninachopenda kuambia, mama yangu mimi kazi yake ya ufundi imefanya iendeshe maisha yetu, ameweza kutusomesha na pamoja ameweza kutujali sisi kama familia. Na pamoja katika hiyo kazi ya mama, pamoja na mimi nimevutiwa kuanzia mimi kaka yangu, ambapo sometime waga tunaungana naye kufanya hiyo kazi. Ninachopenda kuwashauri, msije mkachukulia mwanamke kwa njia tofauti kwamba anapoamua kufanya hizo kazi. Hapana, bali ni zaidi ya kuwapa ushirikiano ili waweze kufanya kazi kwa pamoja kwa kuungana nao.
Kila kitu katika maisha kinahitaji muda na hutakiwi kukata tamaa wala kufikiria mafanikio ya siku moja. Jipe muda, na si kila jema unalofanikiwa kwenye maisha yako ni lazima ulitangaze hadharani.
Nakumbuka ilikuwa kazi ya kota za bima ya afya. Hiyo kazi nililipwa hela nyingi kwa sababu zilikuwa nyumba tano. Zilikuwa nyumba tano, nililipwa hela kubwa sana. Sitaki kusema kiasi chake, lakini nililipwa hela kubwa sana. Nilikuwa na TBA. Yaani kitu kilichonitokea katika ufundi wangu kibaya ambacho sitokuja kusahau, tulipataga kazi ilikuwa nyumba za 8 8 mnadani. Ile kazi tulipatanisha, nilikuwa mimi na mdada mwenzangu tulipatanisha, ilikuwa ya 1.5 milioni. Sasa sisi tukajipangilia kwamba tukusanye na wakina mama wengine ili tuwe kikundi. Lakini sasa katika mama tukampata mwingine mwanadada mmoja, tukawa wadada watatu, tukajidai ni kikundi kimoja kile ili tutafute mafundi tufanye kazi. Lakini baada ya hapo wale wadada waliungana wakanitenga mimi katika 1.5 milioni, mimi niliambulia shilingi 50,000 tu, sitokuja kulisahau katika maisha yangu.
Katika jambo lolote unalolifanya katika maisha yako, kumbuka mafanikio ni mchezo wa kuangushana. Ukiweza kutunza siri zako, huwezi kuangushwa, kwani tunaishi kwenye jamii ambayo shida zetu zinawahi kusambaa kwa watu kuliko mema tunayoyafanya.
Kwa marafiki zangu baadhi sijawahi kufuatilia, lakini marafiki zangu baadhi huwaga wanasupport sana, na sometimes mpaka wengine wanaweza wakakutafuta, bwana, tunaomba utuombee kwa mama aweze kutufundisha kazi. Lakini kwa jamii wengine sana sana watu waliotupita si kimo, kwa mfano kama wanaume wengi, kwa inatokea kama wanatuona kama tunadharau. Kwa mfano unaweza mama kapata site, mnaenda naye, sasa wengine huwa kama kunikukejeli, unakuja wewe ni fundi mwanamke, unakuja na wanao kuwafundisha kazi. Lakini kwa hilo si hatujali. Lakini kama marafiki zangu nilionao hawajawahi kuniambia kitu chochote kibaya, bali zaidi huwa wananisifu kwa kusema kwamba umepata mama bora ambaye anafanya kazi vizuri na pia anakujali familia yake.
Devota ni miongoni mwa wanawake wapambanaji ambao hawapo tayari kuweka funguo ya mafanikio yao kwenye mifuko ya watu wengine.
Wadada wenzangu wengine wananichukulia, yani wananichukulia kivingine, kila mtu na dharau zake. Ila walio wengi wananisifu na kunipa hongera kwa wanawake. Kwa wanaume pia kuna wanaonipa, wananipa hongera pia wananipa kazi kwa wanaume. Ila pia kuna wanaume ambao wanadharau kwamba mwanamke hawezi kunifanyia kazi, yani kwa dharau tu kwamba mwanamke hawezi kunifanyia kazi. Lakini asilimia kubwa wananipa hongera, pia napata kazi kulingana na ujasiri wangu. Kazi zipo na ajira ni chache, kwa sababu kuna walioenda vyuo, wamesoma wameenda mpaka vyuo, lakini baadaye unawaona wako mtaani wanakuja kukuomba kwamba dada, tunaomba na sisi tufundishe fani hii kwa sababu huku kazi ajira hamna. Na kweli unakuta unawafundisha na pia unakutana nao site. Kwa hiyo ajira hamna, ila kazi zipo.
Mzazi wangu muda anavyogawa, muda wake anaogawa, anaweza akaamka asubuhi akafanya mambo yake, akaweka mahitaji yale yote yanayohitajika, na pia anakwenda kazini, pia jioni akirudi hivyo hivyo. Muda mwingine anabidi apate muda wa kupumzika. Kwa mfano anaweza akatoka kazini amechoka. Kwa mfano unakuta mimi kama mimi hapa sijaenda kazini, ina maana kuna kazi zingine inabidi nimsaidie hapa hapa nyumbani.
Pamoja na mafanikio makubwa yanayomzunguka mama huyu, bado inambidi aishi na maumivu makali moyoni na uvumilivu uliopitiliza ili asiwavunje moyo wale wanaomtegemea wakiwemo watoto wake.
Changamoto ni nyingi unazokutana nazo. Kuna saa nyingine unaweza kuwa umeshafanya kazi yako, bosi akaikataa, lakini kulingana na jinsi na maongezi yangu mimi na bosi unakumbana nazo, kwa sababu sijawahi kuacha kazi wala sijawahi kukwazana na bosi kusema kwamba tumekwazana mpaka niache kazi yake. Hapana. Yaani unamweka bosi sawa na anakubali. Ila changamoto ni nyingi sana. Haya, kuna changamoto zingine unaweza ukaenda sehemu kufanya kazi, bosi mwenyewe akakutongoza, kwa hiyo unatakiwa kuepane naye hivyo kijasiri yani na kuepana naye hivyo. Changamoto ni nyingi tu kwa vijana wenzetu unaofanya nao kazi wanaume, kwa sababu kuna site zingine za kusafiri, kama vile kuna kipindi nilikuwa nimeenda Kaliua kwenye nyumba ya mkuu wa wilaya, kule kulikuwepo mafundi wa kiume walikuwa kama 10, mimi nilikuwa mwanamke peke yangu. Lakini sasa unaomba ofisi na kulinda, kama vile nilikuwa kwenye ofisi ya TBA, unaomba ofisi na kulinda, ikisha kulinda unafanya kazi na wengine unakutana nao.
Ndani ya Tabora. Hey, hey. Umenifanya nipate habari za mitaa na serikali. Toronto TV. Kama Tafuta habari za ukweli njoo.
Kwa wateja wangu kabisa wanaamini kazi yangu ni nzuri, yani ni nzuri, ni maridadi kazi yangu. Ila ambaye hajakuwa mteja wangu, naomba anipe kazi, aangalie ujasiri wangu na kazi yangu itakavyokuwa nzuri. Nawakaribisha. Mimi ndo Devota, TBA inajulikana kwenye nyumba za TBA nyingi, kazi nyingi walikuwa wananipa. Labda kwa sasa hivi tu kwa mwaka jana, mwaka huu ndio sijafanya kazi za TBA, lakini miaka ya nyuma yote Devota wanamjua na nafanya kazi kwa makini. Namba zangu za simu napatikana kwenye Airtel pia Voda. 06 89 58 42 30. Kwa wakazi wa Tabora walio wengi wananijua. Nawakaribisha sana, mwenye kunipa kazi na waombeni kazi. Sasa hivi na kama miaka 12 kwenye kazi yangu. Sijawahi kukata tamaa kwenye kazi yangu na naipenda sana na natamani yani nifanye mpaka uzeeni mwangu. Pia nipate na mwanangu wa kunilisi katika hii kazi. Na inaipenda sana hii kazi yangu.
Tazama Toronto.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.